Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyuma ya kamera yuko Omari Nyamiera na mimi mtangazaji wako ni Dula Tawakal. Naam, tunakuletea live kabisa ili tukio sambamba kabisa na Thamarat TV kutokea katika jiji la Tanga ndani ya barabara ya 12. Kama unavyokusha kuona watu ndio wamefika, wameweza kuingia katika jiji la Tanga kutokea safari ndefu kabisa ya Dar es Salaam. Safari ambayo imeweza kuokota baadhi ya matukio mbalimbali ya kufurahisha, ya kuhuzunisha. Ila yote juu ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeweza kufika salama kabisa ndani ya jiji la Tanga. Hali ni kama hivi unavyoiona mbele yako, tuko na dereva, tuko na mudhiri. Hebu tuzungumze machache na dereva wetu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Nzuri kabisa.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Bwana, nyinyi watu wa barabarani mnakuwa mnakutana na vitu vingi sana tofauti tofauti, nyinyi watu wa kusafiri. Hebu tuambie changamoto gani umeweza kuipata katika safari hii ya kutoka Dar kuja Tanga? Najua hii ni safari ya pili wewe tunaweza kusafiri na wewe, lakini hebu tupe experience yako kidogo kwa mara mbili hizi ambazo umepata kuja Tanga. Nini umejifunza na nini labda umepata kukiona?
Kwa safari hii ya leo changamoto niliyoiona sana ni mvua.
Mvua njiani.
Ehe, na gari zilizoharibika, ajali kutokana labda na mwaka mpya.
Ndio.
Lakini kwa hapo siona hamna changamoto nyingine niliyoipata.
Sasa maanake kuna muda tulikuwa tumelala pale Wami, lakini ghafla kila mtu usingizi ukawa umekatika. Kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa ni ukungu mbele, watu tulikuwa tuone, na pamoja na ile njia yenyewe ilivyokuwa imekaakaa. Yote juu ya yote, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumefika salama. Je, unalizungumziaje tamasha la Baitul Halal? Wewe umeweza kuexperience tamasha hili Dar es Salaam pamoja na hapa Tanga, unalizungumziaje tamasha hili?
Ni tamasha zuri kwa sababu nimejifunza, nimeshatembelea kwenye majukwaa mengi.
Ndio.
Kwa hiyo naona tamasha ni zuri, ndio maana nimevutiwa na hili, ndio maana hata nikiambiwa bwana kuna shughuli huku nilikuwa mwepesi.
Ndio. Sawa sawa bwana, huyu ni dereva, huyu ndiye yule anayetusaidia kuweza kutoka Dar es Salaam na kuweza kufika. Pembeni yangu niko na CEO wa Mtasha Crew. Bwana, huyu bwana juzi tu ametoka kufanya jambo lake na limeweza kufanya vizuri sana. Nimuulize, hii ni safari yake ya kwanza kama sikosei kuja Tanga, yani Kibaitul Halali namaanisha kusafiri naye. Labda nimuulize ana yapi ya kuzungumza. Salamu alaikum mwamba.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Namshukuru Allah.
Bwana, hizi kanzu za kijini kabisa umepata wapi?
Do, kanzu imetoka Oman.
Basi umefunga. Bwana, unasemaje safari kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga?
Safari ni nzuri, safari imekuwa nzuri, tumeenjoy, zimeimbwa kaswida kwenye gari, tumelala, tumeamka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru hadi kufikia hapa.
Je, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu wewe katika Baitul Halali umekuja una jambo gani? Ama utafanya jambo gani? Uwepo wako wewe pia ni dawa.
Kwanza la kwanza, mimi ni mara ya kwanza naingia Tanga kwa njia ya Baitul Halali, na nimekuja hapa kwanza la kwanza ni kuwaambia watu kwamba safari hii Baitul Halali imekuja kinguvu kubwa zaidi, kwamba imeongeza kasi, wasanii wameongezeka na nikiwemo mimi mmojawapo. Na leo inshallah nimeingia hapa na natarajia kufanya mazuri. Wakae tayari wana Tanga kwamba Baitul Halali ipo kwa ajili yao na Elfanani Mtasha nipo kwa ajili yao, tutafanya mazuri.
Na natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia safari ya Baitul Halali kutoka Dar kwa siku ya jana kuamkia leo, na isitoshe ikiwa kama jana ilikuwa ni mkesha mwaka mpya na tumeweza kuudiriki kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka 2021. Una yapi ya kuambia juu ya kazi zako ambazo kwa mwaka huu unaweza ukaachia, au mna mikakati gani nyinyi kama Mtasha?
Mwaka 2021 kauli mbiu ya Mtasha Crew kwamba ni mwaka wa kolabo. Tuna kolabo nyingi sana ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo watu wakae tayari, mipango ishaanza kukaa sawa. Kwa hiyo muda wowote majambo yatatoka.
Bwana, mimi najua wewe ndo umefika sasa hivi, ni asubuhi. Mimi nisikuchoshe sana, nikupe muda upate kupumzika, kujiandaa kwa ajili ya pambano hili. Mimi niseme tu asante kwa muda wako na nikutakia asubuhi njema pamoja.
Nashukuru sana.
Bwana, bado tunaendelea. Hali ni kama mnavyokwisha kuiona, watu wako katika hali mbalimbali, katika matukio mbalimbali, wakiendelea kuendelea na majambo mbalimbali. Pembeni yangu hapa nina baadhi ya wadau wa kaswida akiwemo mkurugenzi mudiri. Niombe nichukue dakika moja tu kuzungumza nao kwa pamoja. Jamani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu? Naomba tusogee kidogo ili sauti
Alhamdulillah, hali yako?
Tayib.
zipate kuingia.
Kwa hiyo nisimame?
Ingekuwa vizuri zaidi. Naam, kwa mtu ambaye anawaangalia sasa hivi labda kwa mara ya kwanza, anafungua clip anawaona, angependa kuwafahamu mnaitwa nani na nyinyi mna nafasi gani katika jambo hili. Tuanze.
Tayib. Naam, mimi naitwa Muhsin, Mudiru Muhsin. Naam, nafasi yangu ni kiongozi wa msafara. Naam.
Basi, mashallah. Na hapo kaka.
Naam, naitwa Ferdausi Mazinge. Katika msafara huu nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Allah anatuongoza tu kumwomba Allah kwa ajili ya maombi inshallah.
Sawa sawa. Na hapo ndugu yangu.
Kwa jina la kitambulisho naitwa Sultan Ibn Abdullah, lakini pia mimi ni ushaqu nabi, mtu ambaye nina mapenzi kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana katika kila hafla ya majambo kama haya utanikuta, lakini pia ni MC ama Master Ceremony, Waswahili wanasema msema chochote. Kwa hiyo tupo katika kuhakikisha ya kwamba cooperation na nguvu kubwa inakuwa vizuri katika mambo, ili mambo yaende vizuri.
Bwana, tutegemee mazuri kutoka kwenu leo kwa sababu kamati naona ni kubwa na imejipanga vizuri zaidi. Hapa kukiwa pembeni yangu kuna mlezi wa Mtasha Crew na kukiwa na mtoto wa Mazinge, mtoto wa Kigogo nchini Tanzania pamoja na MC. Natumaini jambo la leo litaendeshwa na wewe.
Ya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo, kwa kuwa tumekuja kitimu kwamba tupo vizuri. Inapotokea bwana unaendesha jambo unaendesha, ama utafanya hivi utafanya hivi, kikubwa tupo kitimu. Kwa hiyo si ajabu hata dereva akapewa kazi ya kupiga dufa akaendelea, ama MC akapewa kazi ya kuendesha gari akaendelea. Kikubwa tupo vizuri na tupo kwa timu na tumejipanga vizuri.
Bwana, hii ndiyo Tanga. Tanga ni nzuri na Tanga ina siri kubwa sana. Bado watu wanaendelea kuangalia mazingira yakoje. Na hii ni nyakati ya asubuhi, nyakati ya asubuhi kabisa, asubuhi iliyoko nzuri kabisa.